Katika jina la Yesu. Asante kwa neema yako na uwezo wako. Asante kwa nafasi hii ambayo umetupa ili tukuabudu. Asante kwa nafasi ambayo Bwana umeachilia e Bwana kwa watoto wako ili tukuabudu. Ili Bwana tukutane na wewe Bwana. Ili Bwana ukutane na haja zetu. Ili Bwana ukutane na haja zetu. E Mungu, tuko mahali hapa Bwana, tuna haja na wewe. Tupo tayari kusemezana na wewe. Tupo tayari Bwana kuguswa na wewe. Tuko tayari kuhudumiwa. Sema nasi e Mungu aliye hai. Sema nasi e Bwana. Sema nasi bandarawasia. Rabashakariaboshekete manderebosh. Rikokoria mana. Katari mandarawasia. Neema yako kwenye ibada ya leo. Uwezo wako kwenye ibada ya leo. Nguvu zako kwenye ibada ya leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunakuhitaji Bwana kwenye ibada ya leo. Tunakuhitaji Bwana kwenye ibada ya leo. Tunakuhitaji mguso wako siku ya leo. Tuhudumie e Bwana, tuponye e Mungu aliye hai. Tunakuhitaji, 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 utuhudumie. Tutembelee kwenye ibada ya Mungu aliye hai. E Mungu aliye hai, ndani yetu tunajua uko mahali hapa Bwana. Tunakuhitaji, utuguse, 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 utubadilishe. Kariaboshe ramanda. Riko koria mandarabasi. Ramandarabakoko. Riaboshekete manderebosh. E Bwana, neema yako kwenye ibada ya leo. Neema, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema, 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 neema yako Bwana, neema ya Kalvari, neema ya Kalvari, neema ya msalaba, neema ya msalaba, neema ya Golgotha, neema ya Golgotha, neema ya Golgotha kwa ajili yetu Mungu aliye hai, tuguse, tunakuhitaji. Oh, hatujaona msaada mwingine, hatujaona msaada kwa wanadamu, hatujaona msaada kwa miungu ya baba zetu, hatujaona msaada kwenye miungu ya mji, hatujaona msaada miungu ya nchi, hatujaona msaada. Tunakuhitaji Bwana siku ya leo, peke yako ndio haja yetu, peke yako ndio msaada wetu. Tupo mahali hapa, tuna haja na wewe. Itutakase, itutakase, itakase mmoja mmoja, itakase mmoja mmoja, itakase mmoja mmoja, itakase mmoja mmoja, imtakase mmoja mmoja, imtakase mmoja mmoja, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Mwambie Yesu, damu yako initakase. Mwambie damu yako initakase. Mwambie initakase, maana nina haja ya kukutana na wewe. Damu yako inafungua geti ya kukutana na wewe. Mwambie Bwana, damu yako initakase, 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 initakase siku ya leo, ili muujiza wangu usinipite, ili uponyaji wangu usinipite, ili muujiza wangu usinipite, ili uponyaji wangu usinipite. Damu yako, damu yako initakase, initakase. Niko hapa e Bwana kwenye madhabahu yako, initakase Bwana, initakase, inenayo mema, inene kwa ajili yangu, inene kwa ajili ya maisha yangu, ifanye jambo jipya ndani yangu, iondoe vikwazo vilivyonitenga nawe Bwana. Kama kuna dhambi ndani yangu, damu yako initakase, nipate kibali kwako. Rabosia mandelebosi rikokoria man rimandarabasi rikokoria dimandarabasia orebosia man. Wewe Bwana ni mwema, wewe Bwana ni mwema, ni mwenye fadhili, ni Mungu wa huruma, unayejua kuhurumia wanyonge, unaweza kutukumbuka hata sisi Bwana. Ndio maana tunasema tuna haja na wewe, tunahitaji mguso wako. Ndio, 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 ndio. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante. Nguvu zako na moto mahali hapa na uwezo wa kutuhudumia kwa jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa na uwezo wa Roho mahali hapa kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, neema ifurike mahali hapa na nguvu kama moto. Kila mawasiliano yote ya adui, kila mitandao ya kipepo na haribu kabisa, nasitisha utendakazi wa adui, kila kinachosimama kuharibu ibada, kuharibu usikivu, kuharibu kupokea watu neno lako la uponyaji, kwa jina la Yesu navunja kwa damu ya Yesu. Natangaza tangu sasa uzima wa Kristo. Natangaza e Bwana neema yako mahali pa nchi, sikia na anga, natiisha kila kitu. Kazi ya adui isifanikiwe, neno lako lifanikiwe, uponyaji wako ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kantalibush. Yesu, Yesu, amen. Kantalibush. Kakwe. Haleluya. Haleluya. Yaani usikunje sura kama unaenda jehanamu. Tabasamu kama unaenda mbinguni. Unasikia Joseph? Shetani anaenda jehanamu akunje sura. Na wewe unaenda mbinguni ukunje sura. Eti mpendwa, sema mwenyewe. Maana leo akina Ana wako wengi, wako watatu. Haleluya. Mwambie jirani yako karibu kwenye ibada. Sasa mpendo wangu, leo kuna chakula kitamu ambacho Bwana ameachilia. Kichwa cha somo kinasema jifunze kutumia neema ya wokovu kutoka kwenye matatizo ya kurithi. Jifunze kutumia neema ya wokovu kutoka kwenye matatizo ya kurithi. Neno matatizo nimezungumzia, nimejumuisha kila kitu kule ndani. Nirudie tena, jifunze kutumia neema ya wokovu kutoka kwenye matatizo ya kurithi, manake kwenye asili ya kwako. Sasa kuna vitabu ambavyo nitapitia, lakini nataka nianze na kitabu kile cha Wakolosai. Nataka nianze na kile kitabu cha Wakolosai. Wakolosai sura ya kwanza ule mstari wa 13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Neno katika linamaanisha ndani au katikati. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa nitaka uone kipengele cha kwanza. Kipengele cha kwanza. Sasa ukiangalia huu mstari, kipengele cha kwanza, naye alituokoa katika nguvu za giza. Kama kuna nguvu za giza, kuna utawala wa giza. Haleluya. Lakini nataka ufahamu kuwa katika moja ya changamoto ambayo inatukumba, ilo usisahau, ni asili. Ni nini? Asili. Sasa ukisoma hii, nataka usome pia kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12 mstari wa kwanza na wa 4. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Kumbe sisi tulikuwa tunaishi katikati ya utawala wa giza.
Usifikiri ni rahisi tu unapoishi katikati, yaani unaishi kwenye ikulu ya shetani alafu unataka kutoka, unafikiri itakuwa rahisi. Unaweza ukataka kutoka lakini ukatoka na tabia ya shetani. Unaweza ukataka kutoka, unashangaa unatoka na desturi za vyakula vya shetani. Unaweza ukataka kutoka ghafla ukakuta unatoka na vitu ambavyo shetani umeishi navyo miaka mingi. Sio rahisi sana kuviacha vyote. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na wa 4 inazungumzia habari ya Ibrahimu ambaye Mungu alimuita. Alipomuita alimwambia nini? Twende hapo.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi na jamaa zako na nyumba ya baba yako,
Ndio. Simama taratibu. Mungu anamwambia toka. Anamwambia nini? Toka. Toka wewe. Toka wewe katika nyumba ya baba yako. Toka wewe katika nyumba ya baba yako. Kula nasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Tuko pamoja? Unaliona neno katika, linarudia tena. Katika, katika. Kwa hiyo adui akitaka kukamata watu, anawamiliki, anawaweka katikati ya utawala wake ili wasiweze kutoka. Na watu wengi wanapofikiri kwamba wanataka kutoka, wanashangaa hawatoki. Kwa nini? Kwa sababu hawajijui kwamba wako katikati ya utawala wa shetani. Unasema kwa jinsi gani? Nataka nianzie na wewe kwa namna hii, uanze kupata picha kwenye somo hili ambalo Mungu amenipa. Toka wewe katika nchi ya jamaa zako. Toka wewe katika nchi ya jamaa zako. Endelea pale mbele.
uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
Uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
Aha, asipotoka hawezi kuwa taifa kubwa. Ili atoke ndipo Mungu anaweza kumfanya taifa kubwa. Asipotoka hata Mungu angetamani uwe taifa kubwa, uwe mbarikiwa, huwezi kuwa mbarikiwa mpaka pale utapotoka au utapoweza kusababisha kutoka, au Mungu atapoweza kukutoa hapo. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Endelea.
na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Aha. Aha.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Aha. Asante. Kama hautoki siwezi kukubariki. Kama hautoki huwezi kuwa baraka kwa watu wengine. Kama hautoki. Na Biblia inaposema toka wewe, maana yake kuna vitu anatakiwa kuviacha. Anapotoka kuna vitu anatakiwa kuviacha. Anasema jamaa yako, jamaa baba zako. Maana yake anasema kwenye lugha yako, toka kwenye lugha yako. Maana yake kuna vitu ambavyo huyu Abrahamu alifungwa kutoka kwenye utawala wa giza wa kwao na kusababisha hata Mungu lile tamanio la Mungu la kutaka kumfanya baraka haliwezekani mahali alipo. Alipo katikati. Nasema toka katikati. Toka katika, manake yuko ndani ya ngome. Haleluya. Haleluya. Utawala wa giza unapomchukua mtu kama mateka, hauwezi kumfanya huyu mtu awe mtumishi mpaka umweke katikati ya ule utawala. Kwa hiyo hauwezi wewe kuwa mtumishi tu wa shetani mpaka amekuweka kwanza katikati, au amekufunga kiasi cha kwamba huwezi kutoka. Hata angekuacha uende huko, uende huko, uende huko, yeye amefunga kila kitu. Yaani ni sawa na mtu anayetembea kwenye kiganja cha shetani. Nimegusia kwa jinsi sasa na Mungu alivyoniachilia ili uanze kupata picha kidogo. Angalia, kuna watu ambao ndani yao huwa wanafikiri wako huru kwa sababu wanatembea, kwa sababu kuna mipango wanapanga, kwa sababu wamepewa nafasi ya kuishi mahali mahali. Lakini Biblia inaniambia kwamba Kwa sura hii, kama yuko katikati ya namna hii, manake kila atakakokwenda utawala wa giza unamfuatilia. Na wengine akafika mahali wakaenda wakafika wakaishi sehemu wakasema mimi sasa nataka kuokoka, akaamua kuokoka kwa namna ya kukiri, akaenda kanisani. Akifika kanisani anaendelea kusali, lakini Biblia inamwambia nani? Ibrahimu au Abrahamu anahusika habari ya kutoka kwake. Mungu hajamwambia anamtoa yeye. Haleluya. Amesema toka wewe, eh? Toka wewe. Kwenye kitabu cha Wakolosai, naye alituokoa katika nguvu za giza. Katika nguvu za giza. Sasa anaposema alituokoa katika nguvu za giza, anasema akatuhamisha. Kuna mtu anaweza akaokolewa lakini asihamishwe. Anaweza akaokolewa asihamishwe. Kuhamishwa ni jambo jingine na kuokolewa ni jambo jingine. Sawa mpendwa wangu? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Msisitizo wa Mungu ni kutoka. Msisitizo wa Mungu ni kutoka. Kumbuka somo letu, kutumia neema ya wokovu ili kujinasua au kutoka. Kujinasua au kutoka. Kujinasua au kutoka. Sasa nisogee kwa jinsia taratibu taratibu. Twende tusogee na kitabu kile cha Yoshua. Tuone Yoshua anatuambia nini kuhusu habari za Ibrahimu. Yaani Mungu anathibitisha kipi kupitia habari za Ibrahimu huku mbele anapowahusia wale watu. Kile kitabu cha Yoshua sura ya 24 ule mstari wa pili na wa 4. Tuko pamoja eh?
Amen.
Biblia inasema hivi, Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli. Kabla sijaanza hapa, ngoja nisome mstari wa kwanza, utakusaidia sana. Utakusaidia sana. Anasema hivi, Yoshua akawakusanya kabila. Yoshua 24 mstari wa kwanza na wa 4. Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli, anasema na wakuu wao nao wakahudhuria mbele za Bwana, mbele za Mungu. Ninachotaka mimi kufanya hapa, naona kama ninachotaka mstari ninataka ni kama ninachotaka kuanzia huko juu kabla sijashuka kwenye ujumbe huko tunasoma. Hebu turudi kwenye ile kitabu cha Yoshua 23. Ule mstari wa 13 na wa 15. Anasema hivi, jueni ya hakika ya kuwa Bwana Mungu wenu hatawafukuza tena mataifa haya mbele ya macho yenu, bali watakuwa mtego kwenu na tanzi na mjeledi mbavuni mwenu na miiba machoni mwenu, hata mtakapoangamia na kutoka katika nchi hii njema ambayo Bwana Mungu wenu amewapa ninyi. Angalia ule mstari wa 14 anasema, angalieni mimi leo nimekwenda njia ile waendeao watu wa ulimwengu, nanyi nyote mnajua mioyoni mwenu na rohoni mwenu ya kuwa halikuwapungukia, anasema halikuwapungukia ninyi hata neno moja katika mambo hayo mema yote aliyoyanena Bwana Mungu wenu katika habari zenu, hata yametimia kwenu. Hapana neno lolote mlilopungukiwa. Nitaka uone huku juu anatoa kama wosia. Alipofikisha uzee Mungu alimwambia atoe wosia, akaenda kutoa wosia. Kwa unaposoma kwenye Yoshua 24 Huu mstari huu nataka uone kwamba ni wosia. Mungu ameona Yoshua imefika mahali amezeeka, hawezi kufanya chochote na hawezi kuongoza. Kwa hiyo taifa la Israeli haliwezi kuwa na kiongozi, halina kiongozi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Halina kiongozi. Kwa hiyo amezeeka. Sasa kama mtu amezeeka, anatakiwa achie wosia ili Mungu angalie cha kufanya. Sasa ndio maana ninasisitiza kwenye mistari hii ili uanze kuona. Usisome mistari hii kama tu ujumbe wa Mungu. Usisome mistari hii kama wosia wa wana wa Mungu kwa wana wa Israeli. Haleluya. Kwa sababu kiongozi hayupo. Tena turudi sasa mstari ule wa pili. Yeshua akawaambia watu, anasema Yeshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Naori, wakaitumikia miungu mingine. Unasikia nilichosema? Walitumikia miungu mingine. Mungu alipokuwa anamtwaa Abrahamu, alimtwaa kutoka katika miungu mingine. Haleluya. Tuko pamoja? Alimtwaa kutoka miungu mingine. Hakumtwaa kutoka tu nje, alimtwaa kutoka miungu mingine. Anaposema toka, toka, lile neno toka lina maana sana. Lile neno toka lina nguvu. Lile neno toka lina tafsiri yake kwa wewe ambaye unatamani kuvuka hapo. Usije ukafikiri unafika, Baba, katika jina la Yesu sasa nimekubali, nataka kutumikia, nataka kwenda kwa wewe, nataka niachane na haya yote. Si rahisi kama unavyofikiri. Unaweza ukatamani kuachana, lakini kuna vitu ambavyo vimeng'ang'ania ndani yako kwa sababu ulikuwa katika. Haleluya. Lakini lazima nikuonyeshe kitu kingine. Inawezekana kabisa, inawezekana ukataka kutoka, lakini kuna vitu ulivipokea huvijui, uliondoka na vitu vingine. Toka wewe, manake kuna vitu viachilie. Kuna vitu uviachilie, kuna vitu uviachilie, kuna vitu usalende, kuna vitu natakiwa uviachilie, viko vingi. Sasa leo kwa sababu nafundisha habari ya kutumia neema ya Kristo ili kutoka huko, angalia pale chini ule mstari wa unaofuata. Asema, nami nikamtwaa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamuongoza katika, nami nikamtwaa. Sasa akisema nikamtwaa, linganisha maneno mawili. Kula alimwambia Ibrahimu, nahitaji kuwajibika ili kutoka hapa. Kuna familia, kuna mambo ya familia umeyabeba. Mnasema miko eh? Kuna tabia fulani umebeba nayo. Ngoja nikurudishe tena kwenye Mwanzo na kuchanganya namna hii ili uanze kupata taswira unapofika kwenye swala la kutoka. Unaposema sasa neema ya Mungu nataka hapa sasa nibadilike, nivuke hapa. Kuna vitu usiposhughulikia unavuka navyo. Usipovishughulikia unashangaa unavyo. Wewe unafikiri ni sehemu ya maisha, kumbe ulikopi ulipokuwa unakaa katikati ya utawala wa giza. Unafikiri ndio maisha yenyewe ambayo Mungu amekuchagulia, kumbe umetoka navyo huko. Angalia Ibrahimu alichoambia. Aliambia nami nitakufanya, asema ule mstari wa kwanza kwanza. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi ya jamaa zako, nchi yako. Maana aachane na nchi yake na jamaa zako, aachane na jamaa zake na nyumba ya baba yako, aachane na ukoo, yani ile mfumo wa familia ya ukoo, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Na Biblia inasema wazi kabisa kwamba alisema aachane na ndugu. Unasema na aachane na ndugu. Unaweza ukawa na ndugu, lakini unakuta ndugu mpagani ambaye bado yuko kule kwenye utawala wa giza, anakupa maagizo ya utawala wa giza na wewe uliye kanisani unatekeleza. Maanake bado haujatoka. Haleluya. Wakristo wengi hawawezi kusema hapana na ndio. Wao wana maneno sijui, sijui, labda, lakini Biblia inasema maneno ni mawili, hapana na ndio. Yako mangapi? Hapana na ndio. Wakisema najua tuna sadaka za kwao, sijui, ngoja niendelee kumwomba. Unamwomba Mungu nini? Maneno mawili tu, hapana na ndio. Wakristo wengi wanapiga chenga, wanazunguka.
Utasikia sasa huyu ni mjomba wangu, sasa nafanyaje naye? Ameshaniambia sasa ni mkubwa kwenye familia, watanitenga na familia. Na wakati mwingine wakifika nyumbani kwako wanakuambia, unajua familia yetu inatakiwa ishije, mbona wewe unaishi maisha haya? Sasa usipoelewa kwa nini anasema hiyo, maana anasema rudi kwenye mfumo wa familia wa maisha ya familia ambao tumetengeneza kutoka kwenye miungu yetu, kutoka katikati ya miungu yetu. Unanielewa eh? Sio sifa kwamba unajua sisi ni wakulima kwa unatakiwa uwe mkulima. Sio sifa. Inawezekana wewe ukulima kuna mahali ulitoka. Ulitoka katikati. Waliupata wapi? Walianzia wapi kulima? Kama wameanzia huko mbele sawa, lakini kama wameanzia huko, anasema unajua nilirithi, unajua kwetu. Haleluya. Ngoja nikusimulie kahadithi kingine kazuri. Sijui utakapenda. Ngoja sema nao. Watu wengi wanafikiria habari ya kubakiza chakula. Hawajui kwa nini sababu ya kubakiza chakula. Wengi hawajui. Lakini asili ya kubakiza chakula, wale wazee wanajua, sio kwamba walikuwa wanataka chakula kikae kingi ndani, walikuwa wanataka chakula kibaki ili mizimu inapokuja kula chakula kibaki. Kwa hiyo usifikiri walikuwa ni wakarimu kwamba asubuhi au walikuwa na ratiba nzuri kwa ajili ya asubuhi. Walikuwa na ratiba kwa ajili ya mizimu, sio watoto wao. Kwa watoto walipopokea wakaambia mnatakiwa muwe na chakula, wakashindwa kuambia kwamba kuna mizimu ya kwetu huwa inatembelea kwenye hizo familia, kwa lazima kibaki chakula ambacho itapata chakula. Kwa kama unaweza kuchora mstari hata kwenye unga, unaweza ukachora mstari, kesho ukashangaa unga umepungua, hata hujatumia na jaba halijatoboka na panya hajaingia, hata mende hayupo. Unaelewa ninachosema? Unashangaa unga umeisha. Alafu unajiuliza, mbona kupika tulikopika ni tofauti? Desturi ya kutunza chakula inatokana na mizimu. Sio kwamba walikuwa wanapenda kula vyakula vilivyolala au kwamba walikuwa na bajeti sana kwamba wasiharibu chakula. Kulikuwa na mfumo kule ndani. Haleluya. Kwa anaposema toka wewe katika nchi ili nikakubariki. Sasa kuna watu hawatoki, wanatembea na baraka za miungu na hawajazikana, wanazo hata sasa. Na ndio maana Mungu anapotaka kubariki hawajatoka. Kwa hiyo hawezi kuwabariki, wanabaki na ahadi ya Bwana, lakini kuna mifumo hawajatoka. Kuna mtu ananisikia?
Amen.
Hawajatoka. Niliambiwa nibakize chakula kwa ajili, ni lazima kuwa na chakula. Lazima. Kumbe wenzako walikuwa wanatunza chakula kwa ajili ya mizimu. Wamekwambia na wewe utunze chakula, umebeba chakula unatunza. Asubuhi unafika kile chakula unashangaa ghafla chakula unakula hakieleweki. Kama wewe unaelewa unatunzaga viporo, ukila kiporo moja unasikiaga watu wanasemaga wimbo ule kwamba viporo havishibishi. Hujaisikia hiyo? Viporo chakula kikilala kishibishi. Ni chachari, ni sawa sawa na vitafuna, ni sawa sawa na banzoka, au babrish. Kinatuliza njaa kwa muda. Lakini mbona usiku tulishiba? Na kilichobaki ni kingi kuliko cha jana. Lakini kiwango ni kile kile cha ulaji. Lakini kwa nini hakishibishi? Maana yake kuna chakula hichi kwa jinsi ya rohoni kimeliwa, kimebaki makapi kwa jinsi ya mwili. Kwa unapoona unaona chakula kimebaki, lakini ukweli mizimu ishakula tayari. Ili watanielewa wale wa rohoni. Wa mwilini hawawezi kunielewa. Huwezi kufananisha mandazi na mkate au na wali uliobaki jana. Huwezi kufananisha, havifanani. Kipimo ni kile kile. Jana nilishiba kipimo kile kile, leo siwezi kushiba kwa sababu eti kimelala, hakijapungua uzito, hakijapungua chochote. Kwa nini? Maana yake kuna kitu kimepita katika kile chakula. Wale wa miaka ya nyuma kidogo wanaweza wakakumbuka vizuri kwamba utasikia unatakiwa uweke mkaa ndani ukitaka kisichache chakula ndani. Kama hawajakipenda ile mizimu inakichachisha cha chakula na wewe ukose. Haleluya. Haleluya. Utasikia kimechacha. Sio kwa sababu chakula kimechacha, ila mizimu imeamua kuchachisha chakula. Naambia weka, weka mkaa. Usifikiri walikuwa wanasema weka mkaa kwa ajili ya nini? Wanasema weka mkaa kwa sababu ndani yake Anajua kwamba miungu ile mizimu inaweza kaogopepo kidogo kuingia kule ndani. Si tunafahamu wapendwa hilo? Umetia sana mikaa kwenye maharage na vingine na kwenye unga. Lakini kuna mahali niliwahi pita miaka ya nyuma. Kuna mahali wakati napita pita naishi huko, nilikumbana na jambo jingine. Nikawa naambiwa kwamba ukichukua mkaa na njiti ya kiberiti ukiweka kwenye kitanda hawaji wachawi. Hujaisikia hili jambo? Hujawahi sikia? Oh, labda kwenu. Wangapi wanalifahamu hili jambo? Onyesha mkono. Walioisikia. Ndio hapo. Nikaanza kujiuliza, njiti ya kiberiti kwa kona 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 kona. Havijaanza leo. Usifikiri kuna miaka walikuwa wanaweka kwenye kona mkaa, wanaweka mkaa. Usifikiri ni jambo la kawaida. Kuna vitu walikuwa wanajaribu kujilinda namna ambavyo wanajaribu kuona hii hali, hizi roho wanajua zipo, wanatafuta njia za kujikinga kwa namna hiyo hiyo ili waweze wasizurike, kwa sababu wanajua zipo na zitakuja kulala pamoja na watu wake. Mimi najiuliza, unalala usiku naota nyoka amelala kitandani. Huyo nyoka alikuwa hana sehemu za kulala. Kwa nini nisionyeshe nyoka amelala porini? Na anaona nyoka amelala kitandani. Anatafuta nini kwenye kitanda changu? Maanake kuna mahusiano na yule nyoka amekuja kunitembelea, eh? Unanielewa? Unanielewa? Anasema Biblia inasema Mungu akawaambia na Yoshua akasema kwamba ni kweli, ni kweli. Kumbukeni baba yenu Ibrahimu, Mungu alimtoa katikati ya miungu. Tunaelewana? Akamtoa. Sasa anaposema akamtoa, utafikiri Mungu alimwambia tembea. Mungu alimwambia kwa Ibrahimu, alimwambia toka. Huko anasema akamtoa. Sasa watu wengi wanaposema hivi vile alituhamisha katika nguvu za giza, akatuingiza katika pendo la mwana wake. Hayo maneno nasoma wewe, nenda kamuulize yeye. Yeye anakuambia toka. Toka. Ibrahimu aliambiwa toka. Lakini ukisoma huko mbele anasema naye akatoa, anasema naye Mungu akamtoa kwenye miungu kule. Maana swala la Mungu kukupa maelekezo kuikana miungu ni ya kwako, na swala la Mungu kukutoa baada ya wewe kuikana miungu ni la kwako. Haleluya. Kila mtu anacheza sehemu yake. Sasa ukienda kwa namna hii utaanza kuona vitu vya ajabu vilivyoko ndani. Vipo vingi vya ajabu vilivyoko ndani ambavyo vinaweza kusababisha uanze kuona kwa nini Mungu anatangaza baraka lakini haifiki kwako. Anatangaza uponyaji unasuasua. Anatangaza kukombolewa, ukombozi unasuasua. Kuna vitu vinavyosababisha uhalali wa miungu kwenye mazingira ulionayo. Sasa huwezi kupata walokole ambao anafika mahali anaanza kusema Mungu, hii familia si ya leo. Huyu baba simuelewi, mama simuelewi, mjomba simuelewi, mimi sijui huko walikokuwa wanaishi. Mimi nataka maisha mapya na wewe. Nataka uniambie kwa nini niko hivi. Aanze kukwambia kimoja baada ya kingine. Maana kuna tabia unazo nafikiri ni tabia toka kwako, kumbe ulirithi ulipozoelea kushinda huko katikati ya ngome ya shetani. Wengine unakuta ghafla hivyo, yani unakuta mwingine ana hasira, mwingine ana kiburi, mwingine anajifanya ni mheshimiwa sana, anafikiri ni kitu kipo tu, kumbe kuna asili imetoka huko. Haleluya, haleluya. Nimekwambia habari ya chakula, sawa? Nimekwambia habari nyingi. Unajua kuna watu ambao wanaamini dawa, madawa kuliko madawa haya hata ya hospitalini, kwamba yale ya porini ni kazi kuyapanga hata, na siku hizi wanawasema, na siku hizi wanakemea sana, kwa wanaamua kutumia ya dukani kama mbadala, kwa sababu kule ndani ile spirit ya dawa inaishi kule ndani. Anashindwa, anamwamini Yesu, anashindwa kubadilika hapo kutoka. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali amefungwa, anahitaji kutoa na maamuzi magumu. Biblia inasema achana na jamaa zako, achana na ndugu zako, wakane ndugu zako, ufike mahali uone wewe umesimama na Bwana, hauhitaji mwingine, unamhitaji Bwana. Hata kama ndugu ataingilia kwenye maisha yako, wanatakiwa na wao wawe tayari kukutii kama wewe Bwana alivyomfanya. Haleluya. Natakia uanze zero. Sasa nikuulize, Wakristo wangapi ambao walianza zero baada ya kuokoka hapa?
Alikuwa mkulima, akaacha ukulima kabisa, akajifunza ukulima wa Yesu, akaanza kulima na ukulima wa Yesu. Alikuwa mfanya biashara, akaacha biashara kabisa, akaanza kujifunza biashara ya Kiyesu na kuanza kufanya biashara ya Kiyesu. Hello. Unanielewa eh? Sisi tulichokifanya tumepokea, tunaendeleza huku na Yesu tunaye, lakini ukweli kabisa hatujatoka. Hatujatoka. Haiwezekani mimi kukaa bila kitu, lakini hujui wenzako walikuwa wanatunza kwa sababu gani. Mimi nakutana na wazee na umepita sehemu utakuta usitunze chakula kimoja. Tunza mahindi, hakikisha unatunza ulezi hata kidogo, kidogo. Sasa wale ambao wanafahamu wa zamani ulezi ulikuwa unatumia kwa ajili ya mambo ya ibada. Tunza kidogo maharage kidogo, mahindi kidogo, hata kidogo. Anataja vile vitu kidogo kidogo kidogo. Na wewe unakuwa unasema kweli lazima niwe na vitu kidogo kidogo. Sasa amesema utunze hivyo kidogo, vinakusaidia nini mwaka mzima? Hebu nitazame. Na ndio maana tuliporudi kwenye mfumo wetu wa kutaka tubarikiwe tukae na chakula kama zamani kimekuwa kigumu, kwa sababu tuna Yesu na tumebeba desturi za kule katikati, na tumiungu twa kwetu. Eti wapendwa wangu, tunaenda kuvuna mwezi wa ngapi? Si wa 5, si wa 6. Mwezi wa 8 tutakuwa na mahindi. Wa 9 yatakuwepo. Baada yatakuwepo nyumbani yamefurika. Mwezi wa 10 yatakuwepo. Sasa nitaka nigusie kidogo hiki kitabu cha Mwanzo 16. Cha Mwanzo 16. Mwanzo 16. Kama unaweza kunisomea, unaweza kusoma tu. Mwanzo 16. Kinasemaje? Mwanzo 16 ule mstari wa 7 na wa 12. Unaeleza habari za Hajiri na mtoto wake.
Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri.
Ndio. Ndio.
Akamwambia, Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi na unakwenda wapi?
Ndio. Oh.
Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai.
Ndio.
Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi.
Sema kwa sababu malaika wa Bwana amemkuta amekimbia baada ya kugombanisha ndoa ya watu kule. Maana yeye alisema sasa kwa sababu tumeshindwa kupita huko, basi tupate wewe kitutoleshea mtoto. Sisi tunataka mtoto, yeye tunataka pia, tumekosa huko, tunataka tupite njia ya pili. Na alipotumia namna hiyo, ugomvi ukawa mkubwa, lakini akasema basi sasa, akakimbia akaenda huko nje, kimbia porini, akafika mahali akakaa pembeni analia huko, haelewi cha kufanya kwa sababu amegombana na bibi na Sarai akaenda kushtaki kwa mwanaume, kwa Abraham. Abraham akasema huyo mjakazi ni wako wewe mwenyewe ulinipa, kwa hiyo huyo fanya unachotaka. Akaanza kumtesa. Sasa unajua tena mwanamke akianza kumtesa mwanamke mwenzake inakuwa kazi. Hata kama ni kitenge kimemgusa, anasema umenigusa, umenipiga, umenipiga. Mkorofi sana wewe. Kwa hiyo ugomvi ukaingia mkubwa sana kiasi ya kwamba akakimbia. Lakini ukisoma Biblia anachotaka uone, anasema hivi: alipokutana na malaika, malaika alimwambia nitakubariki na kuzidisha uzao wako. Kwa sababu alipofika kule alimlilia Mungu, akamwambia nitazidisha uzao wako. Lakini nataka kukwambia, kila Mungu anapokuambia nitazidisha baraka zako au uzao wako, usifurahi kwa sababu amesema, lakini ujue sababu kwa nini nasema nitazidisha uzao wako. Endelea pale chini.
Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli,
Hapo ndo pagumu hapo. Ataitwa mtoto Ishmaeli.
maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako.
Amesikia kilio cha mateso yake. Kwa kweli anasema Tafadhali sasa Mungu amesikia kilio cha mateso yako. Endelea mbele.
Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu.
Sema kwanza. Mtoto huyu atakayezaa watu wengi atakuwa punda mwitu, atazaa punda mwitu nyingi. Ni kweli atamzidisha, lakini atakuwa kama punda mwitu. Ni kweli amesema atambariki na kumzidisha, lakini kama punda mwitu. Bwana amesikia kilio chako. Sikiliza vizuri. Akisema nimesikia kilio chako, jiulize mara mbili, uliomba nini na nini kimetokea? Endelea mbele.
Kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote.
Atakuwa anapiga watu wote, anapiga piga watu wote. Mkono manake hasira yake itakuwa juu ya watu wote. Na ni kweli Ishmaeli hadi leo anapiga watu wote. Yaani anapiga watu wote, anapiga, angalii ni Mkristo, angalii ni mpagani, anapiga watu wote. Endelea mbele.
Naye atakaa mbele ya ndugu zake wote.
Maana yake ataenda kukaa mbele ya uzao wa Ibrahimu, watoto halali sasa. Maana yake anapewa unabii kwamba mtoto wako atakuja kupiga ndugu wa Ibrahimu atakaozaa kwa halali. Hivyo unanielewa eh? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio Bwana amesema ananibariki. Nenda kaangalie hiyo baraka yenyewe. Kwa sababu unaweza kubeba akawa mbwa mwitu, anaweza kubeba akawa punda mwitu. Sasa nenda kaangalie huyo punda mwitu. Punda mwitu mwenyewe huyo. Ukifuatilia kwenye Biblia na historia utaelewa. Yule ni mnyama wa kufugwa, lakini anapoishi porini manake anaishi kwa dharura, kwa bahati mbaya maeneo yake hayafanani. Kwa hiyo anaishi mazingira ambayo hayaendi. Ni sawasawa na kuku kwenda kumweka porini. Cha kwanza hawezi kupaa angani. Cha pili hawezi kukimbia kwa miguu. Ni ndege wa kufugwa. Hata punda huyu, punda ni kwa ajili ya kufugwa, sio kwa ajili ya porini. Kwa hiyo akiishi porini anaishi kwa mateso. Anasema mkono wa watu wote utakuwa juu yake, kwa sababu atawapiga na wenyewe watampiga. Mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na watu wote mkono wao utakuwa juu yake. Haleluya, haleluya. Manake watampiga, atakuwa mkorofi huyu mtoto niliyembariki. Kwa nimebariki pamoja na ukorofi kule ndani, nitauzidisha huo ukorofi kule ndani. Kale kazambi kenu nitakafanya kawe jehanamu kwenye hiyo familia. Hivi umeelewa nachosema? Umeelewa eh? Umenielewa eh? Sasa unaweza ukafika mahali ukajikuta umepita namna hiyo, na utasikia hadi kwamba Bwana alisema wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa. Alibariki kwa jinsi gani? Kulikuwa na uhalali au kulikuwa na dhambi? Kama kulikuwa na dhambi, maana kuna kitu kimezaliwa ambacho Mungu anataka mle matunda yake yote. Haleluya. Sasa unapofika hapa, uanze kulitazama hili kwa sura hii, uanze kuona kabla ya neema ya Kristo kukujia, ni lazima uanze kuona kitu ambacho kimebebwa ndani yako. Wewe umetoka wapi? Na ndio maana unaweza kukuta ghafla umezunguka, mtoto wako amezunguka, amezunguka, ghafla amekimbia kule, wamekuja watakatifu wamekataa kuolewa, wamekuja watu mbalimbali amewakataa, amewakataa, nafika mahali anatafuta jambazi au mganga wa kienyeji au anatafuta yule ambaye wanasema kwa kweli kilabuni huyu hafai hata bure, ndiye anakuja kuolewa naye. Usifikirie jali. Mtu anatoka anazunguka kule na kule, kule na kule, anaenda kutafuta, anaenda kukaa kwenye kijiji wanaita kijiji cha wachawi, ndiye anajisikia amani.
Moyo wangu wa kulilia Yesu nina, Baba nina haja nawe,
Nina haja nawe Yesu, nina haja
Baba nina haja nawe,
nina haja nawe Yesu, nina
Oh Baba nina haja nawe,
nina haja nawe Yesu, nina haja
Mkuru Bwana, jiachilie.
Baba nina haja nawe,
nina haja Yesu nina haja nawe.
Oh Baba, nina haja nawe.
Nina haja nawe, Yesu nina haja nawe.
Oh Baba, Yesu, nina haja nawe.
Nina haja nawe, Yesu nina haja nawe.
Oh Baba, nina haja nawe.
Nina haja nawe, Yesu nina haja nawe.
Baba, Yesu, nina haja nawe.
Nina haja nawe, Yesu nina haja nawe.
Baba, oh moyo wangu,
Moyo wangu wa kulilia, Yesu nina haja nawe.
Baba, moyo wangu.
Moyo wangu wa kulilia, Yesu nina haja nawe.
Funika macho yako. Funisha macho yako. Wakati huu tunatamani neema ya Mungu, ile Mungu kukupa nafasi ya wokovu kwa njia hiyo ya imani hiyo hiyo uliyoibeba.
Mwambie Bwana, umwambie Bwana ndani yako kwamba huu mzigo sio wa kwangu. Oh, kuna mahali nimetoka nao, kuna mahali natembea nao, kuna mahali naenda nao. Maisha yangu yasifie kwenye huu mzigo. Oh, hata kama nilikuwa napenda, lakini leo hapana, hapana, hapana. Bwana nisaidie, nimekukubali wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimekwama. Katarebusiama. Yes, yes. Yes, yes. Ndio, ndio. Kwenye moyo wako. Kwenye moyo wako. Mwambie Bwana, Bwana, nisije nikawa naendelea na wokovu wangu, lakini maisha haya ya duniani nikawa maskini wa kutupwa. Maisha haya nikawa maisha magonjwa, maisha haya yakawa na shida mbalimbali, maisha haya nikaishia mahali pabaya. Leo natamani kubadilika kutoka hapa, kutokea hapa, kubadilikia hapa, kuinuliwa hapa, kuanzia hapa, kusonga mbele, kuanzia hapa, kubadilika. Ribana, rapa, ripo, raka, ribana rabasia, rabosia mandereusha. Ndio, ndio, huu ni msukumo wa mtu ambaye kama Ibrahimu aliyeamua kusalenda, kuacha ndugu zake, kuacha nchi aliyoipenda, kuacha wale aliowapenda. Ndio. Yes, yes, yes. Ndio. Ndio. Kuna mambo lazima tuseme hapana. Lazima tuseme hapana. Lazima tuseme hapana. Hata kama ni baba zetu lazima tuseme hapana. Hata kama ni ndugu zetu lazima tuseme hapana. Tunahitaji kuondoka. Tunahitaji kuondoka. Tunahitaji kufunguliwa. Tunahitaji kuachilia kila mizigo, kila tabia, kila mifumo ya maisha ya kurithi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana kwa ajili
Of all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're